Hii kazi ya wachambuzi, sio sisi. Sisi ilikopo watu kufanyaje? Wakusikiliza, wao ndo wachambue sasa, ili tujue wanakosea wakosei, ili wanapatia tujifunze, tusijifunze, kwa sababu hata uongo naye kujifunza vile vile. Uongo naye kujifunza. Unajua huyu mwandishi huyu muongo, najifunza nini kwake? Najifunza huyu muongo. Sawa? Maana yake kibidi waseme huyu kocha uwezo wake, kwanza akacheza mpira timu fulani, kapitia timu fulani na uwezo wake uko hivi, na kakaa Wydad kuwa kama kocha na kuwa top scorer, aliwahi kuwa top scorer wa nini? Wa MVP wa barani Afrika, kuchukua nani kuwa mfungaji bora huyu kocha wa Yanga huyu.
MVP.
Sasa basi unapokuja ni kaka Senegal kaka benchi. Sawa, kocha huyu. Maana yake inakuja lazima uende ujue kitu gani ambacho unachokifanyaje, unachokiongelea.
Na ukichukua tena mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano unamchukua Aziz Ki, maana kuna kauli za mashabiki pia wa Yanga wanasema bana, Aziz Ki na Chama ni mbingu na ardhi, kwamba unachukua mchezaji wa Simba na wa Yanga bado utofauti upo
Kuchukua mchezaji mmoja mmoja. Mimi nakwambiaje? Nataka nikwambie kitu kimoja. Mchezaji Aziz Ki kwa uwezo wa Chama, narudia tena, mimi ulinioji hili jambo, uwezo wake mbingu na ardhi, dunia, yani kama unavyoona ardhi chini na mbingu hazishikani mpaka Mwenyezi Mungu kiama, kwa uwezo wake.
na mbingu, maana yake ni mbali sana.
Sawa, Kwa uwezo wake. Sasa uweze kufananisha hivi vitu na wachambuzi wanachambua kwa mapenzi. Kuna kuchambua kwa mapenzi, kuna kuongelea kwa mapenzi, na ndio wanavyochambua chambuzi wanaongelea kwa mapenzi. Unajua sisi tumekalili Chama anajua mpira. Umeelewa? Na mimi sikatai hizo akilinge. Umeelewa vizuri?
Chama anaweza
Mimi sikatai Chama anaweza. Lakini sio kila anayeweza ndo anaweza kashindana na mtu fulani.
akashindana na
Sijui unaelewa vizuri. Yaani Chama anaweza na mpira anajua, boli anatembeza. Sawa? Wametoa lenki timu za taifa karibuni hapo. Burkinabe hii ya leo toka Aziz Ki iko nafasi ya 10.
nafasi ya 10.
Umeelewa vizuri? Kisoka yani barani Afrika vilabu bora, yani vilabu ambao viko nani, yani vikubwa ambao viko kwa ubora nafasi ya 10. Sawa?
Timu ya taifa au
Timu ya taifa, timu za taifa hizi, timu za taifa hizi. Sawa? Sasa tunaangalia huyu taifa lake anakotoka.
imekuwa ngapi?
Alafu imekuwa ya ngapi? Tunaangalia sasa imekuwa ya ngapi na huyu je, Chama anapoenza timu yake ya taifa anaanzaga?
Aziz Ki anaanza
Sawa? Anaanza na magoli anafunga. Hii mechi ya mwisho katoa assist na kafunga goli. Yaani katoa assist yeye, ka assist alafu akafunga goli. Sijui unaelewa vizuri. Na maana magoli mawili yote kavile. Na alivyorudi kule akaendelea kufunga. Chama anapoenda kwao Zambia, sawa, anapata namba. Je, kikosi kile cha Chama nani cha Zambia tu compare na kikosi cha Burkina Faso kile, tuangalie wachezaji mmoja mmoja. Je, Aziz Ki angekuwepo kule Zambia asingepata namba? Asingeanza na yeye? Sijui unaelewa vizuri. Sasa hawa watu kwanza uchezaji wao tofauti. Watu wanashindwa kuelewa tu. Uchezaji wao tofauti. Aziz Ki ana speed, ana spirit, slow.
Chama ni slow motive
Yaani Aziz Ki ana speed, ana spirit, ana fitness, ana nguvu, anapiga, anatoa pasi, anatoa assist, anatoa kila kitu, anakaba. Sijui unaelewa vizuri.
vizuri.
Vitu hivi vitu vyote Aziz Ki anavyo vya mpira. Yaani vitu vyote Aziz Ki anavyo. Chama yani ni mtu control game, open space anacheza. Usinikabe, nichukue mpira, nimiliki, ni touch wapi, niangalie timu ipitie kwangu mimi. Sijui umeelewa vizuri. Na timu ikicheza kasi Chama acheze. Sasa jiulize, mchezaji huyu mchezaji gani? Mpira kisasa unataka hivyo?
Cheza kasi anakaa pembeni.
Mpira ukianza kasi, yani Saido ana miaka 80 anacheza kwa kasi.
Anambia
Ana miaka 80 Saido. Saido ana miaka 80, ana mtoto wake ujue, kocha wa timu, ana mtoto wake ujue mwanajeshi yuko jijini, kabla yeye kapteni wa jeshi la kwao huko Burundi. Umeelewa vizuri Saido huyo? Sasa unakuja ambayo Saido miaka 80 anacheza mpira vizuri kwa spidi.
speed,
Chama ambayo ni umri wake sio miaka ya Saido, lakini achezi mpira kwa spidi. Tatizo nini? Uwezo ambao tatizo pumzi, pulling, fitness ambayo Aziz Ki talent zile anazo.
vitu ambavyo Aziz Ki anavimudu.
Umeelewa? Vitu vyote anavyo. Chama ana skills tu. Sawa, za mpira, skills za mpira zile ambao ndo anazo peke yake hizo Chama. Yaani skills anapewa mpira, Ana uwezo wa kuutuliza mpira akatoa pasi sehemu ambayo ulikuwa unatarajia apige. Na hapigagi Chama sio kwa sababu gani?
Anaweza akafunga pia ambapo utegemea kama anafunga.
Ehe, anafunga. Skills zile ndo alizokuwepo nazo peke yake. Sasa skills Aziz Ki anazo. Talent ski anayo, spirit anayo, nguvu piga, yani piga mbali anayo, mpira na upigaje ambao nikafunge kokote kule mbali anazo, kupiga nini faulu hizi anazo.
Anayo. Ila kama ile faulu aliyemtungua kocha nani ile nani imini goalkeeper wa Azam.
Sasa lile jiwe, yani ile pale kama sanamu fulani, yani kama jiwe kutoka motoni, yani ilikuwa linakuja. Unajua umewekwa tabarini kunyesha mvua. Kuna mvua inayekunyeshea huku na ya baharini tofauti. Baharini kuna mvua matone yale kama hii hapa nilioshika ijembe. Inaweza kukugongoa hapa ukaona nani kanipiga kwenzi, kumbe tone la mvua ndo lile pale shuti la Aziz Ki, yani mvua ya mawe juu, yani lile jiwe lilitoka motoni, yani kama lilitoka motoni vile.
Wa mawe
Watu wa pale hawana cha kulaumu waandishi wa habari sasa hivi, wao wachambuzi wala nini kwa mashuti ya Aziz Ki, kwa sababu wameona kila wanavyo magolikipa wenyewe wote wanafungwa hivyo hivyo. Kwa maana hiyo ukiniuliza talent ya Aziz Ki na Chama, mbingu na ardhi, na huyu mwenye kulinganisha hivi vitu ambao mwenye kumwambia Chama kamzidi Aziz Ki, huyu inabidi tumpeleke Mirembe tukampime na yeye naye tumweke kule, au huyu tunaweza tukamzungumza wale wale wazee upinde na wao inaweza kawepo watu katika kaliba yeye, yani katika kaliba kina Jemedari Saidi na hao watakuwepo, kwa sababu huwezi kulinganisha pepo na moto.
tena na moto vitu viwili tofauti.
Unaelewa vizuri swala hilo, yani haliwezekani. Sawa, kwa sababu rangi ya Yanga yenyewe ya peponi, pepo imepambwa na rangi ya kijani.
Kijani
Umeelewa vizuri? Mwenye kubisha hapa haja hapa. Umeelewa vizuri?
jani
Mwenyezi Mungu mwenye mtume kaizungumzia pepo imepambwa na rangi ya kijani. Sasa wewe unaonaje?
hivi afu mwenyewe nilikuwa najiuliza swali, hii kijani na njano maana yake ni nini? Kwa sababu tunaona bendera ya CCM nayo ina kijani na njano.
CCM imeikuta Yanga. Umeelewa?
Hivi CCM imeikuta Yanga eh?
Nahisi.
Ah, yeah, 1954 hii 1955.
CCM imeikuta Yanga tano miaka hiyo. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
CCM imeikuta Yanga. Yaani CCM na Yanga, Yanga ni kubwa. Sijui unaelewa vizuri. Yanga ni kubwa.
Bana mzee wa Kilinge ukatishe kidogo.
Si
Kuna issue ambayo inatembea, sijui ni ya ukweli au ni nini. Moses Phiri ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ana uwezo mkubwa sana, kila mtu anatambua uwezo wake, hata nyie mnatambua uwezo wake, lakini kwa sasa ameonekana amekaa bench sana. Lakini kuna picha mimi nimezinasa na wengi wameziona, amevaa t-shirt ya Yanga. Watu wanakuambia bana, huyu tunamtaka Yanga, na wengine wanasema bana, huyu yupo kwenye process kuja Yanga. Hilo unalizungumziaje?